Robert, ningependa kuzungumzia swala la GBV, yaani dhuluma za kijinsia. Kwa kutuanzilia ama kwa uanzilishi, tathmini yako ni ipi? Je, tumefanikiwa ama tumepungukiwa kwa vifaa fulani katika kupigana na vita hivi dhidi ya dhuluma za kijinsia?
Ningependa kusema kwamba pia kuna shida ya dhulma ya jinsia katika kaunti zetu za Western, ingawa sio Western peke yake, ni Kenya mzima. Na kaunti zingine kwa mfano Bomet imekuwa na shida kubwa ya hiyo dhulma ya mambo ya kijinsia. Nyeri iko juu sana, tuliona kwamba na haswa ukipata Nyeri ni karibu 50-50 wanaume zaidi, na tulipoenda katika jukwaa la usalama sehemu hizo tuliona kwamba kuna problems ambayo ni social problems yenye inasaidia kuendeleza mambo ya gender based violence. Kwanza ni hii tabia ya kusema kwamba mama akipigwa, watu wanasema bwana alikuwa anaadhibu bibi yake. Mwanaume akipigwa anachekelewa na kila mtu, hata saa zingine hata OCS ndio anamcheka akikuja kuripoti kwamba bibi yangu alinipiga, ataambiwa wewe ni mwanaume njia aina gani? So kuna societal issues na cultural issues ambayo inasaidia gender violence. Niliambia ma chiefs na assistant chiefs kwamba hakuna alternative dispute resolution mechanisms ya kupambana na mambo ya gender based violence. Gender based violence hakuna dawa ingine, lazima wale ambao wana commit violence washikwe na kupelekwa kotini, kwa sababu ndio society ndio ina cover. Inajaribu kusema tunaita baraza, wazee wamemaliza, tuandike consent. Kwa hivyo it is not a unique problem ya Western and it's not more prevalent kwa Western kuliko sehemu zingine, lakini iko na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunachukua hatua ya kisheria. Pia itabidi sana tuhamasishe kotini kwa sababu mara nyingine unapata kwamba hata kwa zile ubakaji wa watoto nilikuwa nimesema hapo awali, utapata kwamba saa zingine hiyo bail terms inakuwa iko chini. Sometimes also askari wetu lazima wahamasishwe. OCS hawezi kuja kusema kwamba kwa mkutano ati kesi imekuwa withdrawn, ati wale wamekubaliana affidavit ya kukubaliana. Hakuna kitu ya kukubaliana. The complainant in every crime sio ule mwenye ameshikwa. Complainant is the state, ndio inachukua responsibility. Kwa hivyo hata mwenye alipigwa akikataa, still bado unapeleka kesi, ndio pengine apewe counseling na nini, ndio akuja akuwe witness baadaye. So kuna lazima tu, kwa sababu these things inaharibu the existence of the state, lazima tuchukulie mambo yote yenye inahusikana na vita ya kijinsia katika nchi yetu.
Na bila shaka kumekuwa na malalamishi kutoka kwa raia, kutoka kwa Wakenya, wakati ambapo pengine mijini unapata kwamba wakati mtu anashuhudia dhuluma za kijinsia anakwenda kule kupiga ripoti kwenye polisi. Vijijini unapata anakwenda kwenye chifu. Kwa hivyo kumekuwa na malalamishi kuhusu jinsi ambavyo polisi na machifu hata wanashughulika katika kuangazia masuala haya. Wengi wanasema ya kwamba kumekuwa na poor handling. Kwa hivyo wizara yako waziri inafanya vipi na inachukua hatua zipi kuboresha na kuhakikisha kwamba response na sensitivity ya law enforcement officers imeangaziwa pakubwa?
Kwanza tuko na police stations zenye ziko na gender tunaita gender officers ambayo maafisa wenye wako pale wamekuwa trained ya kuhandle mambo ya kama hayo gender based violence and violence ambayo it is meted kwa mtu kwa kijinsia, na tuko nazo na zinafanya kazi, lakini sasa ili kuwezesha police stations zote zikuwe na ofisi kama hayo, lazima tupambane katika recruitment ya National Police Service ijayo, ndio itusaidie tupate nambari wengi ya wale watakuwa gender officers. Lakini hiyo haitoshi, itabidi kwamba tu train polisi wote, kwa sababu hatuwezi pengine kuandika special people ya kuangalia mambo ya gender everywhere. Lazima askari yoyote akuwe sensitive kwa rights ya Mkenya, kwa sababu iko katika katiba na haswa kwa mambo yenye inahusikana na kijinsia. Yeah.
Swala la GBV ni swala ambalo linafungamana ama linaguzia wizara mbalimbali. Wizara ya afya, wizara ya elimu, wizara ya jinsia. Na katika hali hii pia yako ni wizara. Kwa hivyo wizara ya usalama wa ndani inashirikiana vipi na wizara hizi katika kuangazia swala hili la GBV?
Kwa sababu tuko na one policy ya serikali. Unajua kwamba ile wizara ya gender iko na jukumu kubwa sana ya kuhamasisha wananchi, kuwaongelesha, ku raise awareness, na mnajua kwamba hakuna wizara yoyote ambayo inatenda kazi yoyote bila kusaidiwa na wizara ya hii yetu ya Interior National Administration, kwa sababu wizara zote zinategemea nini. National Administration inamaanisha administration inasaidia the entire national government. Kwa hivyo jukumu letu ni kufacilitate sera zikikuja mpya, county commissioner, deputy county commissioner, mambo ya assistant county commissioner, chiefs, assistant chiefs, wao ndio wanaita baraza, wao ndio wanakuwa trained, ndio waendeleze mambo ujumbe huo. Ndio unaona kwamba tunatilia mkazo training ya ma chiefs, assistant chiefs na ma OCSs kwa sababu wao ndio afisa ambao wako mashinani, ndio wanatumika kusaidia kusambaza ujumbe ambao unahusikana na mambo ya dhuluma za kijinsia.
Nikimalizia, jana kwenye ziara yako kule Bungoma ulizungumzia swala kuhusiana na askari wa kike, ujauzito na jinsi ambavyo pia wizara yako imepanga ya kwamba watakuwa wanapewa maternity dresses ili wakati ambapo wanagundua kuna ujauzito hawatolewi kazini, wanaendelea na kazi. Kwa hivyo ni muda upi ambao utatumia kufacilitate na kuhakikisha kwamba inatendeka?
Nadhani kwa hivi sasa tuko, nadhani haitachukua muda mrefu kwa sababu ni wakati huu tunapambana ku roll out uniform mpya ya polisi, na ninatarajia kwamba katika huu tutaanza kutengeneza hizo maternity dresses ya wale ambao wako wajawazito. Na ilikuwa si hii, sio ati nimegundua na mimi ni genius nimefikiria, ni maneno ambayo yaliulizwa na kina dada. Mama moja tukiwa huko Kirinyaga aliweza kuuliza kwamba wapewe uniform kama ma chiefs na ACCs na DCCs ambayo ina respect mambo ya when you are expecting. Na kama mtu I mean, sidhani kwamba hiyo itagharimu zaidi ya yale uniform mengine ambayo tunapeana, kwa sababu itasaidia kuhakikisha kwamba afisa bado anakaa anaonekana kama afisa wa polisi ama ngao na uniform yake ikuwe presentable. So nadhani kwamba kwa sababu uniform hii tuna roll out within the next 3 months, ninaamini ya kwamba tukifanya hivyo itakuwa pamoja na hiyo uniform ya maternity. Yeah.
Naam, asante sana mwenzangu Cynthia Ogaro, na bila shaka watazamaji mnazidi kuyapata matangazo haya moja kwa moja.